Sikutegemea kukutana na ninyi leo. Tulikuwa tumeenda airport kumsindikiza Rais wa Zambia. Nilipomaliza kumsindikiza nikaamua kuja kutembelea hapa. Nilipokuwa nikimweleza Commissioner General kwamba naenda kwako, kwanza alishtuka, lakini nasema lazima niende huko na nikazungumze na maaskari. Nilitaka nijue hali halisi, kwa sababu ningepanga muda mrefu nikawaambia tarehe kadhaa nitatembelea, kwanza pangekuwa na maandalizi mazuri kweli, mngejipanga vizuri, nisingeweza kujua hali halisi. Ndio maana nimevamia hivi. Kwa hiyo ninaomba mnisamehe sana, lakini kwangu mimi nimejifunza vizuri, kwa sababu yote mliozungumza hapa mmezungumza masuala ya msingi. Na nikuombe Commissioner General, hawa wote walioyaongea asitokee hata mmoja wa kuchukuliwa hatua yoyote kwa haya aliyozungumza, kwa sababu mimi ninapenda ukweli na ukweli ndio unasaidia kujenga nchi yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana wote mliouliza maswali, mliotoa ushauri, mmezungumza masuala ya msingi. Mimi nilipokabidhiwa nchi, ninajua nina majeshi ya aina mbalimbali. Nina jeshi la wananchi, nina jeshi la polisi, nina jeshi la magereza, nina jeshi la wazimamoto, nina immigration, nina TAKUKURU na nina TISS. Hayo yote ni majeshi yangu na mimi ndio amiri jeshi wao mkuu. Unapokuwa na majeshi ya aina mbalimbali ambalo kila jeshi lina jukumu lake, wewe kama kamanda mkuu ni lazima majeshi yote yawe treated at par. Hakuna askari aliye maarufu zaidi ya askari mwingine. Ukiwa wewe una cheo cha ukoplo na ni askari magereza, usiwe tofauti na koplo aliyeko jeshi la wananchi wa Tanzania, usiwe tofauti na koplo aliyeko jeshi la polisi na kadhalika, kwa sababu wote tuna jukumu moja, lakini kila mmoja ana eneo lake la kushughulikia. Na ndiyo maana ndugu zangu, niliamua mimi mwenyewe kuja hapa kusudi nije nijifunze, ili yale yanayopatikana kama challenge katika jeshi la magereza niweze kuyaelewa kwa undani zaidi. Inawezekana ni vigumu kutembelea magereza yote 120 na kitu yaliyoko katika nchi hii, lakini nina uhakika ninapotembelea gereza kubwa kama la leo hapa Ukonga, ninapata angalau picha ya hali halisi ya maaskari wa jeshi la magereza ilivyo nchini. Na ndiyo maana hata nilipokuwa nikija hapa, hata waziri wangu wa mambo ya ndani sikumjulisha. Na ndiyo maana mmeona baadaye nafikiri walimbonyeza watu kule, yuko kule na yeye akaja hapa hapa. Kwa hiyo ninakushukuru Mheshimiwa Waziri. Ndugu zangu, kwanza nataka nizungumze ya jumla. Ninyi mmezungumza kwa uwazi na mimi nitazungumza kwa uwazi. Nina uhakika sitawakwaza nikizungumza ya uwazi, kama ambavyo ninyi mmezungumza kwa uwazi hamkunikwaza. La kwanza, jeshi la magereza, napenda mjiamini.
Lakini napenda pia mtambue kwamba mimi rais wenu ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda kweli kweli. Lakini ninafahamu pia kuna changamoto ambazo tunatakiwa tuzikabili wote kwa pamoja. Mlikuwa mnazungumza masuala ya makazi ambalo ni swala muhimu. Serikali ilianza kujipanga kwa ajili ya kuanza kujenga nyumba za wanajeshi, nazo hazijatosha. Lakini nataka niwaahidi kwamba tunataka angalau tuanze pia kujenga nyumba za maaskari magereza. Lakini na ninyi tukubaliane, Ukonga hapa wako maaskari zaidi ya 500 kutokana na takwimu ulivyozungumza, na watu walioko waliofungwa hapa mnaowatunza wafungwa na wale wengine ambao wanasubiri hukumu zao ni zaidi ya 1000 na kitu. Magereza yote nchini yana wafungwa zaidi ya 29,000 kapasiti yake, lakini mnao 34,000. Kwa hiyo mna 5,000 extra. Ukiangalia katika maeneo yote ya magereza, ukiacha magereza yaliyoko mjini, magereza mengi yana mashamba na yana mashamba makubwa tu ambayo yanazalisha, yana maeneo makubwa tu. Niwaombe wafungwa wetu tulionao katika nchi hii watumike kikamilifu katika uzalishaji mali. Ninafahamu nikilizungumza hili litawagusa baadhi ya maofisa ambao huwa wanawatumia wafungwa kuwalimia mashamba yao. Utafikiri wafungwa wanafanya kazi za kwa ajili ya mashamba ya wote, lakini kumbe wako kwenye maofisa fulani ndio wanawalimia mashamba. Sasa niwaombe, na ndio wito wangu wa kwanza, ni aibu kwa serikali kuwa inapanga bajeti kwa ajili ya kulisha wafungwa. Hawa watu wamefungwa si kuja Sheraton, wamekuja wamenyeke kweli kweli, ili wasirudie makosa yao. Wafungwa wetu wanapokuja na wanakaa wanastarehe, wanatamani kufungwa kila siku, kwa sababu hawaipati ile punishment ambayo imewekwa kwa ajili ya wao. Mfungwa lazima afanye kazi, hakuna kula bure. Na kama kuna sheria ambayo inasema kuna baadhi ya wafungwa wanatakiwa kula bure, ni lazima tuibadilishe. Haiwezekani tukawa na wafungwa wengi zaidi ya 34,000 halafu serikali inahangaika kwa wale ambao hawajafungwa kutafuta resources zao kuja kulisha watu waliofungwa. Ni lazima hii tubadilishe spirit hii. Ni lazima wafungwa tuwatumie kwenye shughuli. Nchi nyingi tu zinawatumia wafungwa katika kuzalisha mali. Wangeweza hata kutumika hata katika kutengeneza barabara. Kwani kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani ninyi magereza mkaunda hata kampuni ya kutengeneza barabara, mkawatumia wafungwa mainjinia walioko humu kwenda kusimamia ujenzi wa barabara zile, tenda mkapewa ninyi, mkapata pesa mkazitumia kujenga nyumba. Kwa hiyo mimi ni waombe katika mwelekeo mpya tuhakikishe hawa wafungwa wanafanya kazi. Lakini la pili, kuna sababu gani za msingi mfungwa aliyeko Biharamulo au aliyeko Kayanga au aliyeko Butimba na maeneo mengine ambayo kuna maeneo mazuri tu hata ya kufyatua matofali, unakuta pale pale kuna matatizo ya nyumba za maaskari. Mimi nimekaa JKT mwaka mzima, nimefyatua matofali makutopora, na tulipokuwa tukifanya kazi sisi, wale wafungwa wa Isanga walipokuwa wakiondoka wanaenda nyumbani, wanatushangilia sisi tukiwa bado kwenye mashamba ya mizabibu kwamba sisi tunakwenda kulala, ninyi endeleeni, ninyi ndio mliofungwa zaidi. Lakini tulijenga yale mahanga kwa matofali ya kuchoma, tulizalisha zabibu ya kutosha. Sasa mna wafungwa 34,000, kwa nini msiwatumie hata kufyatua matofali? Mkawa na matofali ya kuchoma mamilioni ya matofali, halafu mkasema serikali tunaomba pesa kiasi fulani mtuletee mabati, ili maaskari magereza wote wawe wanakaa kwenye nyumba ambazo hamtalipa kodi, ziwe ni nyumba zenu, lakini ambazo wamejenga wafungwa kwa nguvu zao. Hapa mmezungumza kwamba mna mabanda banda tu, wote 500 mnakaa kwenye mabanda. Lakini kwa nini mkae kwenye mabanda? Kwa sababu wale wafungwa wangekuwa wanalima, wanazalisha chakula hata nusu tu ya vyakula vinavyolishwa kwa ajili ya wafungwa, zile fedha ambazo zinatolewa kwa ajili ya kuwalisha zingetumika kujenga nyumba zenu. Na mimi nataka nitoe leo challenge hapa, wala msihangaike kutafuta eneo, eneo hili hili. Na bahati nzuri hapa mimi napafahamu kweli, mimi nimeoa kambini, nitawaletea bilioni 10. Msimamie hapa mjenge maflati. Tumejenga maflati pale chuo kikuu, flati 20 zenye ghorofa 4 4 kwa bilioni 10. Tuliwapa TBA na watakaa wanafunzi 3,884. Nilitoa bilioni 10, tumejenga flati 20, yatakaa wanafunzi 3,884. Sasa nawapa bilioni 10 hapa hapa, alafu nione mtajenga maflati mangapi kwa ajili ya wafanyakazi wangapi. Msipopanga hizo strategy za kujenga flats za kutosha kwa ajili ya watumishi wenu, nitahesabu muda. Wale maofisa wanaohusika wataondoka, kwa sababu hela yangu huwa hailiwi, huwa haipotei ovyo. Kwa hiyo kama tunakubaliana Nitoe instruction Wizara ya Fedha. Leo ni tarehe ngapi? 29. Kabla ya tarehe 10 muwe mnaanza kuletewa hela. Mtafute eneo. Kama ni ninyi wenyewe mnajenga kwa force account, ninyi wenyewe. Kama mnawatafuta TBA wawajengee, ninyi wenyewe. Kama mnatafuta wafungwa, ninyi wenyewe. Kama mnachora drawing na kadhalika, mmesema kuna wasomi hapa, ninyi wenyewe. Lakini nije siku moja nikute hawa watumishi wa hapa zaidi ya 500 na kitu wanakaa kwenye nyumba bure, na kila mmoja na nyumba na sebule, hata kama ni sebule mbili mbili. Kama tunakubaliana, Commissioner General, nizilete hizo hela. Kama mkubaliani kwamba mnajua mtazipoteza, msizikubali, angalau tukae hivyo hivyo. Unakubali nizilete?
Nakubali afande.
Haya. Mungu amekusikia na ninyi amewasikia. Nitazileta hizi. Tafuteni eneo, anzeni kuchora. Kama mnataka kujenga hapa, ninyi wenyewe. Kama mnataka kujenga eneo lingine, ninyi wenyewe, na nitafuatilia. Kwa hiyo mjipange vizuri, angalau tuanze na hayo. Lakini kadri siku zinavyokwenda, nataka kuahidi tutaendelea kupanga bajeti kwa ajili ya kujenga makazi ya maskari magereza. Kwa hiyo niwaombe sana, msiuze maeneo yenu, kwa sababu pameanza kujitokeza mitindo ya kisasa katika majeshi yetu. Maeneo ambayo yamekuwepo hapa, ambayo yameachwa tangu enzi za baba wa taifa, sasa yanauzwa kwa kisingizio cha ubia. Jeshi haliwezi likaingia ubia na raia. Unaweza ukaingia ubia na shirika la serikali, lakini sio ubia na raia. Unamchukua je mtu wa nchi gani, mnaingia ubia, kumbe mmepewa percentage, anakujengea kitu ambacho ni very inferior. There is no compromise kati ya eneo lililo chini ya jeshi kwa niaba ya serikali ukaingia ubia na mwekezaji, haingii akilini. Unakuta eneo linalohusika na jeshi linaingia ubia na mtu mwingine raia. Hata security wise haiwezi kawepo. Wewe uchukue kituo cha polisi ujenge mtu ubia, uchukue eneo la magereza uingie ubia na mtu, haingii akilini. Lakini zimekuwa ni tamaa za baadhi ya viongozi walioko ndani ya majeshi yetu. Sasa mimi nalizungumza hapa hadharani, simumunyi maneno, na mimi ndivyo nilivyo. Unichukie unipende, ni hapo hapo natoa, na nafikiri ndio tabia za wamaaskari wengi walivyo. Msiingie ubia kwenye maeneo ya majeshi, never. Mtaingia ubia mimi baada ya kutoka. Ingieni ubia hata mpaka kila kitu. Hilo natoa ombi kwenu. La pili, ninafahamu katika masuala ya uniform, sifahamu kama regulation zenu za magereza zinaruhusu mtu kujinunulia uniform.
Ndivyo zinavyosema hivyo waziri? Hapana. Ndivyo zinavyosema hivyo? Hapana, si ndio? Sasa kwa nini maaskari wananunua uniform zao kupitia kwenye maduka ambayo ni yenu? Ninajua mmenielewa, wala sihitaji kujibiwa. Makamanda wote ambao wanafikiri they can make business out of these soldiers, they should stop it. Uniform ya askari yoyote inakuwa provided na serikali, na wala mimi sijaombwa siku yoyote kwamba maaskari magereza wamekosa uniform, tunaomba hela za kununua uniform. Ningeagiza hata kama ni China, ili mradi na ninyi mkizipata uniform msiziuze. Uniform ni haki ya askari. Tafuteni mtaratibu mzuri, uniform za maaskari waletewe. Kwanza hana mamlaka ya kuuza sare ya magereza wakati yeye ni raia. Atauza kwenu na zingine atauza kwa majambazi. Halafu watatoka kule majambazi wameshikwa na sare za magereza, watasema magereza ni majambazi. Don't do it. Na kuanzia leo hao wanaouza sare za magereza wazikabidhi hapa zote. Wakibaki nazo naagiza vyombo vyangu wakashikwe wapelekwe mahakamani. Kwa hiyo kama mligawana nao percentage zimeshaliwa hizo, mtatafuta njia ya kubalansiana kule, lakini sitaki nione nguo ya askari yoyote, iwe ya polisi, iwe ya magereza, iwe ya wazimamoto, iwe ya jeshi la wananchi, ikiuzwa na raia. Haiwezekani na haitawezekana. Itawezekana baada ya utawala wangu, ndani ya utawala wangu no. Serikali hii haiwezi kashindwa. Mko wangapi maaskari magereza? Haiwezi kashindwa kununua nguo za maaskari 14,000. 14,000. Tumenunua ndege, tushindwe ya askari nguo za maaskari 14,000. Ni lazima hizi kazi ambazo mnazifanya kwa kujituma kwa ajili ya Watanzania mzifanye kwa moyo wote, bila kinyongo. Ila akishikwa kweli mahabusu au mfungwa ashughulikiwe kikweli kweli, kwa sababu serikali inakujali. Kwa hiyo nataka niwathibitishie hili, kama kuna matatizo mahali moja mnieleze, lakini swala la serikali mtu binafsi kuuza nguo za uniform za majeshi yetu iwe ni marufuku, na marufuku iwe kuanzia leo. Kwa hiyo kama wapo waliokuwa na maduka wanauza sare za majeshi wakazikabidhi kwenye majeshi husika. Magereza oye! Magereza oye! Ndugu zangu, yamezungumzwa mambo mengi. Promotion, na kuna promotion za aina nyingi. Wako wengine wanafikiri ukishakuwa na degree basi una haki ya kupata promotion. Unashindwa kuelewa kwamba jeshini lina taratibu zake. Hujui hata kusema mguu upande, hata kupigwa extra drill, hujui hata kupiga push up, upewe promotion hata kwa sababu na degree. Unamkimbiza mfungwa na kupiga mtama, unaanguka pale, upewe promotion hata kwa sababu na degree. Mimi nataka nizungumze ukweli.
Kama uliingia jeshi la magereza ukiwa na degree kwa lengo la kupata cheo, au umeingia kwenye jeshi lolote, liwe jeshi la wananchi au jeshi la polisi, kwa lengo la kupata cheo kwa sababu na degree, you are in wrong place. Jeshi lina taratibu zake, lina assessment zake. Na kama uliingia kule unasema mimi na masters, kwa hiyo nitakapoingia pale mimi ndio nitakuwa mkubwa wa kikosi hiki, umepotea. Unaweza ukamkuta anayeongoza pale ni darasa la 4, lakini ana utaalamu kuliko wewe mwenye masters. Unaweza ukakuta ameshapigana mpaka Uganda, anajua kuteremka na miavuli, akimshika tu mfungwa mwenyewe anaanza kutetemeka, na wewe unakuja na degree, haisaidii. Lakini ni ukweli, natambua pia kwamba unapokuwa na academic qualification nayo inakuwa katika kupata cheo. Lakini si reason peke yake. Si reason peke yake. Na hili ni lazima tulielewe, kupanga ni kuchagua. Lakini niombe pia Kamishna Jenerali, kwenye jeshi kuna taratibu za mtu kupata cheo na kupanda. Kwa hiyo wito wangu kwa ninyi wakubwa wa magereza, mjipende, muwapende pia walioko chini yenu. Vyeo hivi viko kwa mujibu wa taratibu. Haiwezekani mtu akakaa miaka 14 hajapanda cheo, na ile ina frustrate watu walioko chini. Haiwezekani. Hata kwenye jeshi wanapandaga tu wao, kila mmoja na ratiba yake. Sasa mfate huo utaratibu. Kama mtu anatakiwa kupandisha cheo, apande. Msiwaonee wivu wengine kuwa na nyota kwamba huyu ni hapa hapa tu, ana kibulibuli huyu, ngoja nitamkomesha. Na wewe utakomeshwa na Mungu siku ukifa. Kwa hiyo niwaombe mimi makamishna na wakubwa wa magereza, mpendane. Huwezi ukaitwa kamishna jenerali bila kuwepo na lance corporal au na private au na sergeant. Ukamishna jenerali unakuja kwa sababu wako walioko chini yako. Yaani mtu namsuppress mpaka siku ya kustaafu. Niwaombe, na hii ni kwa maofisa mlioko mbele na wewe bosi wao, muwe na upendo kwa maaskari wanaostahili kupandishwa vyeo. Na katika kupandisha huku pasiwepo na upendeleo. Pakiwa na upendeleo napo inavunja mioyo wale ambao ni wachapakazi. Amehangaika na wafungwa kila siku, wengine walimshika, walimbana, mnahitaje kabali, halafu namuona mtu mwingine tu anapandishwa, inaumiza. Lakini ninyi viongozi mkisimama mbele katika kujali masilahi ya hawa walioko chini, nina uhakika jeshi la magereza litakuwa jeshi lenye matumaini na watu watafanya kazi kwa nguvu zao kubwa, kwa sababu mmekuwa ni jeshi linalojituma, lina uzalendo na mmeshiriki katika misheni mbalimbali. Ninafahamu mmezungumzia kuhusu mission ya Darfur na kadhalika, nimelibeba. Kama kuna mahali patahitajika Wafungwa wa kivita huko ambao wanatakiwa kulindwa na maaskari magereza, na tukawa na ile nafasi, mimi nataka kuhakikishia tutawapa. Lakini napo tusipoombwa kwa ajili ya hiyo shughuli, msitulaumu, kwa sababu mimi ninaamini majeshi yote yako pamoja na yako wamoja. Na ndiyo maana katika vita vya Uganda wote walichukuliwa. Maaskari magereza walienda front, polisi walienda front, mgambo walienda front, hata waliokuwa JKT tulienda front, jeshi la wananchi walienda front. Wote tulikuwa wapiganaji kwa niaba ya Tanzania yetu. Na ndiyo maana ninawaomba sana magereza, kwanza mjiamini, muwe na confidence kwamba ninyi mko sawasawa na maaskari wengine, na ndani ya uongozi wangu wote mna haki sawa. Na ndiyo maana nimekuja hapa kusikiliza shida zenu. Ni bahati mbaya tu sikuwapa ratiba, lakini niliona nije nisikilize hali halisi. Nimejifunza mengi sana katika maswali haya 20 na kitu ambayo yameulizwa hapa. Nitakwenda.